Sasa ikitokea hajafunga tunafanyaje?
Atafunga.
Atafunga.
Yes.
Lazima uweke bondi.
Mimi siwezi kuweka bondi.
Na ilikuwa ni namna ambavyo tunatamani kuelewa tu namna ambavyo mwenyekiti anaelezea. Simba hii ya leo unadhani itakujaje? Kwa haraka haraka kikosi chako unadhani kitakuwaje?
Sioni mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi, sioni mabadiliko makubwa kwa sababu nafikiri mwalimu amefanyia kazi kikosi cha Azam, amewaangalia jinsi wanavyocheza, ameangalia jinsi wanavyodominate mpira, ameangalia jinsi wanavyoshambulia, jinsi wanavyojilinda. Kwa hiyo kocha lazima atakuja kwa mbinu ya kutaka matokeo, ambapo kwa imani yangu ataanza na Kamara kama kawaida, Kapombe, Zimbwe, Che Malone, Hamza, Kagoma, Ngoma, Charles Ahoua, Ateba, Kibu na Mpanzu.
Naam, ametaja kikosi ambacho anatarajia huenda kikapangwa siku hii ya leo. Lakini mimi nina furaha sana kuona mwenyekiti hana mashaka, kila akizungumza anazungumzia ushindi, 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 na imeandikwa kwamba ukitamka mara nyingi huwa inatokea. Sasa mwenyekiti, umemtaja Kibu Denis hapa kwamba atashinda. Alikuwa majeruhi, ratiba zimekaaje siku ya leo?
Na mimi leo ataanza kwa sababu injury yake haikuwa kubwa, ilikuwa ni ya wastani, na ukiangalia mechi ya juzi alianza kipindi cha pili, alitoka substitution akaingia akacheza, alionyesha uwezo wake, na Kibu ni mchezaji ambaye ni mzuri japo hana goli hata moja ndani ya ligi, na ndio maana nimemtabiria leo kwamba atafunga.
Naam, nimezungumza na wewe na tutaendelea kuzungumza kwa sababu punde baada ya mechi kuanza tutakuwa na mawili matatu ya kusema. Nilisikia kuna ushangiliaji mpya. Huu ukoje? Hii haihitaji kuzungumza sana.
Hii ni vitendo.
Hebu ngoja niseme na mdau mwingine hapa. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana, asante sana.
Asante sana. Tutaonana haina neno, haina neno.
Tufurahie mechi, tufurahie mechi.
Naam, ninaye hapa rafiki yangu mwingine baada ya kutoka kuzungumza na mwenyekiti wetu au wake, basi nimemvamia hapa mtu mwingine. Habari yako bwana?
Salama salama, kama kawaida.
Mambo mema? Ubaya?
Ubwela, ubaya.
Ubwela? Wow. Yuko makini sana huyu. Ukisema ubaya anasema ubwela, ubwela anasema ubaya bila kukosea hata kidogo. Na umeona mechi ya leo, maandalizi ya mechi ya leo itakavyokuwa. Kwanza ningependa kusikia jina lako, unaitwa nani? Pengine na wewe ni nani hapa Simba Tunduma?
Kwa majina naitwa Siza Shitindi, ndo afisa hamasa. Hamasa zote unazoziona hizi, mambo shamra shamra zote hizi, kazi yetu sisi watu wa hamasa. Tunashirikiana watu wa kanda na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kufanya haya, tunakusanya na Simba pamoja. Ndio kama mnavyoona leo tupo hapa ndani ya ukumbi wa Med Lodge kwa ajili ya kuangalia game yetu Simba na Azam.
Wazo hili la kuweka kitengo cha hamasa lilitoka wapi hasa?
Kitengo cha hamasa kilikuja of course baada ya kuunda uongozi wa kanda. Tukaangalia kwamba sasa tumeunda uongozi wa kanda, tuwe na vitengo mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo kuna watu ambao lazima watusaidie kwenye kuhamasisha watu kwenye matukio mbalimbali, kwenda kuangalia mechi, kwenye matukio kama hivi ya kukutana pamoja kama wana Simba, kuhamasisha watu kwenye matatizo, unapokumbwa na matatizo. Watu najua bila kuhamasisha muda mwingine kujikusanya pamoja au kuja kwenye vitu kama hivi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni wazo ambalo lilikuja kwamba lazima tuwe na kamati mbalimbali, tuwe na kamati ya hamasa, tuwe kamati ya sherehe na maafa, tuwe na kamati ya nidhamu, tuwe na kamati zipo nyingi. Kwa hiyo kuna kamati ya mipango. Kwa hiyo hizo ni kamati mbalimbali ambazo zipo chini ya uongozi wa kanda. Kwa hiyo ni wazo ambalo linakuja tu baada ya uongozi fulani kuwa madarakani kwamba sasa hatuwezi kufanya kazi peke yetu, tunahitaji nguvu ya watu wengine ili tuweze kufanya ni tuweze kusonga mbele.
Kuna matunda yoyote ambayo umevuna hivi sasa baada ya kuanzishwa kwa kitengo hiki cha hamasa, na wewe ukiwa mwandamizi katika eneo hili umevuna nini? Hebu tueleze kwa kifupi.
Matunda ni makubwa sana. Kama mnavyoona tumeweza kuiunganisha kwanza kanda. Unajua kuyaunganisha matawi au kuwakutanisha wanasimba ambao wanaishi sehemu tofauti kwenye matawi zaidi ya 10 sio jambo dogo. Kwa hiyo kwanza tumefanikiwa kuunganisha matawi yote ya kanda hii ya Tunduma. Tuna matawi zaidi ya 10, 11, 12. Kwa hiyo tumeunganisha wote kwa pamoja. Kwa hiyo tumeshatekeleza tayari ile dhana ya Simba. Tunasema Simba nguvu moja. Nguvu moja tayari tumeshaifanikisha. Kwa hiyo kwanza hilo ni jambo kubwa sana. Mengine yanafuata baada ya hapo. Kuna mambo mengi sana. Sasa nikianza kuelezea hapa tutakesha.
Kwani nafasi hii inakujaje? Ilikuwaje ukateuliwa kuwa mwanahamasa? Walizingatia nini hasa?
Sasa sijajua, labda yao ungeulizwa mwenyekiti.
Na ilikuwa swali la kichokozi kweli kweli. Leo mchezo wa Simba dhidi ya Azam Sports una utazamaji?
Simba na Azam mechi haijawahi kuwa rahisi kwanza. Ni mechi ambayo ni ngumu siku zote. Kila unapokutana na Azam huwa kuna upinzani mkali. Lakini pia ukiangalia Azam na sisi level hazitofautiana sana kwa maana ya ule ubora sasa wa timu. Ungeanza kuchukua mchezaji mmoja mmoja. Azam tutawaheshimu kama timu, lakini naamini uwezo wa kocha wangu na naamini uwezo wa wachezaji wangu kwamba tutatoka na matokeo leo.
Unadhani kama ungekuwa Fadlu leo kocha wa Simba Sports, ungepangaje kikosi chako kwa kifupi, walau wale watu watano tu wa mwanzo?
Hapana, mimi nataja kikosi kizima.
Twende sasa.
Golini kama kawaida yupo Spiderman Musa Pimpin Kamara. Namba 2 ningemweka Shomari Salum Kapombe Baba Esther. Namba 3 yupo Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ndo captain wa timu. 4 na 5 pale Hamza na Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Katikati pale Kagoma kama kawaida Yusuf pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Mbele yao kidogo pale anasimama Jean Charles Ahoua. Alafu pembeni na pembeni kuna Kibu Dennis Prosper mkandaji. Mechi iliyopita ameingia kipindi cha pili kwa ajili ya kupashapasha mwili kwa ajili ya hii game.
Kujiweka vizuri.
Ya, kujiweka vizuri kwa ajili ya hii game.
Natamani yawepo leo.
Ya, lazima awepo hiyo. Mkandaji upande mmoja aidha wa kulia au kushoto, lakini upande mwingine anaingia Elie Mpanzu. Huyu mzee ni wa kupima, tunasema anapima vina saba vile sasa.
PhD huyu.
Ni mkemia mkuu.
Ana balaa.
Ya, ni hatari sana yule mtu. Kwanza akabike, alafu pale katikati pale nitaanza na Cristiano Ronaldo, Lionel Messi Ateba.
Haya majina yote ni ya kwake.
Ya, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo Ateba. Ni majina yake yote hayo.
Kwani haya majina yametoka wapi? Ni majina ambayo amejikuta tu anayo au aliitwa kutokana na maajabu anayofanya?
Huyu mwamba kwa kweli sijaelewa.
Na ilikuwa ni namna ambavyo tunahitaji kuelewa baadhi ya mambo, na hapa ni Med Lounge. Mimi ni Prince Nandonde. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia kipindi hiki, kipindi kilicho hewani hivi sasa ni Sports Comment ya Alama Media. Kama huja subscribe account yetu ya Alama Media, tafadhali fanya haraka, kimbia nenda ka subscribe account yetu, lakini pia washa notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Nimefurahi sana kuwa na wewe, lakini malizie kwa kuzungumza na mtu wangu wa karibu kabisa hapa, mtu wa nguvu huyu, ana siri kubwa leo anataka kuiweka wazi. Habari yako bwana?
Salama salama salama.
Mambo mema bwana.
Njema kabisa.
Wewe umeanza kuipenda Simba mwaka gani?
Kwanza naomba nijitambulishe kwanza kwa majina, anaitwa Yusuf John Mbilinyi, ndiye katibu wa kanda ya Tunduma nzima. Sisi ndo tunaoratibu shughuli zote za kutazama mechi pamoja, wanasimba wote kuwa pamoja, kufurahi pamoja, kula vizuri na kunywa vizuri.
Hiyo ni kweli, maana nimeshuhudia. Kumbe haya mambo wewe ndio umesababisha bwana.
Ndio.
Aise, shukran sana bwana. Aise, nimshukuru huyu bwana ndo amesababisha asubuhi tumepata breakfast ya kuku na ndizi za kukaangwa. Lakini pia kuna wengine tulikula na mbuzi pia. Kuna watu hatushibi upesi, lakini pia tukiwa hapa tumekula na kusaza kuku kama wote. Huyu bwana ndiye amefanikisha. Ndiyo. Kwa hiyo wewe una lipi la kutuambia siku hii?
Mimi niwaambie tu wana Simba watarajie mazuri jioni ya leo. Tunaenda kupumzika salama kwa sababu ushindi ni lazima siku ya leo, ili tuendelee kutetea nafasi yetu ya pale juu, turudi sehemu yetu ambayo tumezoea sisi kurudi.
Ushindi huu unaoweza kupatikana mara kwa mara kupitia Simba Sports, lakini pia mwendelezo wa michuano hii kwa sasa NBC Premier League, tunaona kuna tofauti ndogo sana baina ya timu moja na nyingine kwenye zile nafasi, hasa zile nafasi za juu. Unadhani hali itakuwaje safari hii?
Hali itakuwa nzuri kwa sababu sisi mafanikio tunaopata, cha kwanza sisi tunatengeneza timu, wachezaji tuliochagua na kufanya usajili, tumefanya usajili mzuri, vijana wadogo tunaiandaa timu, lakini pamoja na kuiandaa timu tunaendelea kufanya vizuri. Mungu akitusaidia zaidi ikiwezekana tubebe na ubingwa, kwa sababu malengo yetu ya Simba ili yaendelee kutimia, malengo tuliyojiwekea na viongozi, kuanzia viongozi wa matawi mpaka level ya juu taifa kule. Kwa hiyo nafikiri matumaini ni makubwa kuendelea kushinda na kuifanya Simba iendelee kuwa nzuri zaidi, na ile neno letu la Simba nguvu moja liendelee kukamilika kabisa.
Wow. Na neno lako la mwisho kabla hatujahitimisha na kuhitimisha kabisa.
Mimi napenda kuwakumbusha mashabiki wa Simba, leo tuna mechi, na kwenye mechi hiyo napenda tuendeleze kuendelea kuiombea timu yetu popote pale anapoangalia mechi, iwe wapi, yani kwa ujumla Tanzania nzima tukae kuiombea timu yetu, kwa sababu timu yetu inapitia mengi na wachezaji wetu wanapitia mengi.
Kwa bila Mungu nafikiri haya mambo hayatawezekana, na ina imani yatawezekana tukimshirikisha Mungu. Lakini
Kwani haya